Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati ambapo na kusabahi na kukaribisha katika awamu hii ya Upeo wa TV47, siku hii pia ikiwa ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiwa tunaangazia mengi kuhusiana na utendakazi wa bunge na nafasi ya bunge katika taifa hili. Lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47. Wanamgambo wa Al-Shabaab waua watu watano katika kaunti ya Mandera. Hali ya taharuki bado imetanda Barikoi Transmara, huku Inspekta Jenerali wa polisi akiwahamisha maafisa wakuu eneo hilo kwa kutepetea kazini. Viongozi wa upinzani akiwemo Gachagua, Matiang'i, Kalonzo na Martha Karua wakutana kunoa makali kumkabili Rais William Ruto mwaka 2027. Na serikali yapiga breki matangazo yote ya kamari kwa kipindi cha mwezi mmoja. Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simalo. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Wafanyakazi watano wa Timbo Mandera wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa kufuatia shambulio lililofanywa na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab katika eneo la Abor, Mandera Mashariki. Wafanyikazi hawa ndio tu waliokuwa mawasili kazini waliposhambuliwa kwa kupigwa risasi. Watu wengine 25 hata hivyo waliponea kwa tundu la sindano. Shambulizi hili lilitukia eneo la ama wakati wa asubuhi katika eneo hilo, wakati ambapo viongozi wa eneo hilo pia wamerai serikali kuhakikisha kwamba inaimarisha usalama.
We are pained, we are grieved as people of Mandera, as leaders of Mandera County, and it's unfortunate again, we wake up this morning to witness a massacre on an innocent life who are just going about their business to build Mandera, to build Kenya, and to build their families. Two were injured, one already treated and discharged, and one is actually in theater as we speak now and is taken through a procedure which we're going to get an update from the medical officers attending to the victim. My appeal is to the entire communities of Mandera, because the aim of Al-Shabaab is to divide communities along religious lines. This narration of saying that we are attacking non-Muslims or non-local is just a way to divide Kenyans on that lines. Because what they are just doing across the border, which is less than a kilometer from us, is killing the people on Somali side. Those are not non-Muslims. Those are not non-Somalis. Those are Somalis and they are Muslims. So when they cross the border, they try to drive a narrative that they are targeting a non-locals or Christian. I think that is the ideology we must fight as community of Mandera. Because we don't have non-locals in Mandera. We have the seventh community. We have even changed the name from being called non-locals to the seventh community. I've been in communication with the senior security managers in Nairobi to see how we can facilitate the bodies from Mandera to Nairobi so that the families now can plan for their burial.
Na hali ya wasiwasi bado imetanda katika eneo la Ang'ata Barikoi katika kaunti ya Narok kufuatia machafuko na vurugu yaliyotokea Jumatatu na kusababisha vifo vya watu 6 akiwemo mtoto wa miaka 8 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Mzozo ulitokea wakati ambapo kufuatia mzozo wa ardhi yenye ekari 6,000 humo. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alizuru eneo hilo na kuamuru uhamisho mara moja wa maafisa wote wakuu wa polisi katika eneo hilo, huku pia akiwahakikishia wakazi kwamba hatua zitachukuliwa dhidi ya maafisa wote watakapopatikana na makosa. Mwandishi wetu Sheila Chelangat ana uketo wa taarifa hii.
Katika eneo la Ang'ata Barikoi bado kumetanda huzuni. Vumbi la machafuko ya jana bado halijatulia. Watu 6 akiwemo mtoto wa miaka 8 walifariki huku wengine kadhaa wakiendelea kupokea matibabu hospitalini.
Enda uone maiti yenye wako mochari. Ni wangapi walipigwa kichwa? Wote wanne out of six. Six. Four walipigwa kichwa. Na ni amri ya Jupiter alisema piga uue, lakini upige kichwa.
Chanzo cha mzozo kilikuwa kipande cha ardhi cha ekari 6,800 kinachodaiwa na familia 448 ambazo zinasema zinamiliki hati miliki tangu mwaka 2002. Matukio haya ya hapo jana yakimlazimu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzuru Ang'ata akiwa ameandamana na mkuu wa DCI Mohamed Amin na viongozi wengine wa eneo hilo.
Ati watu sita wakufe na wanajulikana ni nani walipiga, si ati ni adui, na wako tu kwa Kenya hii wanapumua, wawachiliwe hivi hivi? Aji bana, it's not possible. Hiyo hatuwezi kubali.
Kanja akitaja kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa na kuwa maafisa waliohusika katika vurugu hizo katika eneo hilo watachukuliwa hatua.
Nimesikia nyinyi wenyewe mumesema tuko hapa, tuko na DCIO. DCIO huyo atolewe hapa aende mahali ingine. Bwana Amini huyo utoe hapa, apeleka huko kwako headquarters huko.
Viongozi waliokuwemo wakisema kuwa hawataruhusu suala hili kumalizika tu kwa maafisa hao kuhamishwa, ila pia wanataka suala hili kufikishwa kotini ili haki itendewe walioathiriwa.
Tunataka by the time tunakuja kufanya mazishi, hiyo watu tuambiwe wameshafika kotini, ndio sasa angalau tunasikia kitu inaendelea.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila kwa taarifa hiyo. Na mashirika ya kutetea haki za binadamu yameshtumu serikali na idara za usalama kwa mauaji, utekaji nyara na ukiukwaji wa haki za binadamu yaliyofanywa na maafisa wa usalama katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba haya yanajiri kufuatia yaliyotokea kufuatia taarifa ya BBC kuhusiana na mauaji ya binadamu na haswa vijana watatu, na kufikia sasa ikiwa bado hamna hatua yoyote ambayo imechukuliwa.
They've reached.
Hisia mseto zimeendelea kupanda kufuatia makala maalum yaliyotolewa na shirika la utangazaji la BBC mnamo Jumatatu.
No doubt some of these shots hit David and Erickson.
Makala hayo yanaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa mashirika ya kutetea haki za binadamu.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
7, Nairobi.
Na bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tukiangazia baadaye katika ukumbi wa siasa, wakati ambapo tutakuwa tukiangazia nafasi ya bunge. Hivyo basi usicheze mbali. Na bodi ya kutathmini na kudhibiti kutoa leseni za michezo wa kamari humu nchini sasa imesitisha mauzo ya mchezo wa kamari kwenye mitandao yote na vyombo vyote vya habari kwa muda wa siku 30. Kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari, bodi hiyo imedokeza kuwa hatua hii itaathiri pakubwa mitandao yote, taarifa ikiwemo televisheni, redio, mitandao ya jamii, vilevile magazeti na mabango, arafa na mauzo. Watu wa mashuhuri wa kampuni zote wameagizwa kuwasilisha mauzo hayo kwa bodi ya filamu nchini ili yaratibiwe na kupata stakabadhi za uidhinishaji. Na wakazi wa Murang'a wamelalamikia ongezeko la wizi katika eneo hilo, visa vya magari kuvunjwa na mali ya dhamana kuibiwa, visa hivi vikikithiri. Na kisa cha hivi punde ni kuidhinishwa ama kumhusisha mwakilishi wadi mteule katika bunge la kaunti ya Nyeri Agnes Wanjiru pale ambapo gari lake lilivunjwa kioo na shilingi milioni 1 kuibiwa katika maegesho ya magari mjini Murang'a. Sasa wakazi wakitaka maafisa wa polisi kuimarisha usalama wao. Mwanahabari wetu Robert Gakure ana uketo wa taarifa hii.
Katika mji wa Murang'a, maegesho ya magari yamegeuka na kuwa shamba la wezi kuvuna wasipopanda. Visa vya magari kuvunjwa na mali kuibiwa vikiendelea kukithiri. Kisa cha hivi punde kikiwa cha mwakilishi wa wadi mteule katika bunge la kaunti ya Nyeri Agnes Wanjiru, akielezea jinsi alivyopata gari lake likiwa limevunjwa kioo hapo jana na wezi wakamwibia takriban shilingi milioni 1 alizokuwa ametoa katika benki moja.
We came back to my car and kept the money there. Upon coming back, I was shocked to find my car mirror has been broken.
Wimbia Murito, mwanabiashara mjini Murang'a, amekuwa mwathiriwa wa wizi huu pale aliegesha gari lake katika pahali pa biashara na baadaye kugundua wahuni walifungua mlango wa gari na kutoweka na shilingi 300,000.
Kirudi kwa gari nikakosa, nikakuta pesa imeibwa. Gari walikuwa wanafungua na chavi.
Aidha, wakazi wa mtaa wa Vithuramji wamesema kuwa visa vya watu kushambuliwa na kunyang'anywa mali yao vimeongezeka, huku wakifanya ombi kwa maafisa wa polisi kufanya misako usiku katika juhudi za kuimarisha usalama.
Mimi hata Kenya wakati tulimaliza kupambana na wao, walibeba tu shopping yangu, nilibakishiwa tu sabuni.
We might even witness some death because those gangs are ruthless. They are doing some robbery with violence.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi Murang'a Benjamin Kimwele amesema kuwa wamepokea habari hizi na wanaendelea na uchunguzi.
Tunaendelea kuchunguza hayo mambo kwa sababu mambo mengine kama hayo tutaka kujua kama kunaweza kuwa na wafanyikazi wa bank ambaye wanahusiana na maybe katika hii mambo ya watu kuibiwa.
Na kutokana na kuongezeka kwa visa vya uhalifu na wizi katika mji wa Murang'a, wakazi sasa wanaziomba idara za usalama kuhakikisha kuwa wameweka mikakati itakayozingatia usalama wao. Robert Gakure, runinga ya TV47 kutoka Murang'a.
Namna huku shule kote nchini zikifunguliwa kwa muhula wa pili wiki hii, wakuu wa shule za upili wanaitaka Wizara ya Elimu kuharakisha usambazaji wa mgao wa fedha kwa shule ili kuhakikisha shughuli za masomo zinaendelea bila matatizo. Wakati huo huo, wasiwasi umeibuka kuhusiana na ada za ziada zinazotozwa wazazi katika baadhi ya shule. Hata hivyo, wakuu wa shule wanasema kuwa kuna tofauti ya kuibiwa katika mgao wa fedha ama Kugawa kwa mgao wa fedha unaoletwa katika shule kwa ajili ya kuendesha masuala ya masomo na ambayo zaidi wazazi wanahitajika kufanikisha shughuli nyingine muhimu kwa wanafunzi wote. Ni swala ambalo mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi amelizamia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni siku ya pili tangu shule kufunguliwa kwa muhula wa pili na tayari masomo yameanza katika shule mbalimbali nchini. Hata hivyo, wakuu wa shule wanaelezea wasiwasi mkubwa kuhusu kucheleweshwa kwa mgao wa fedha. Wanasema ikiwa serikali itachelewesha mgao wa fedha kama ilivyoshuhudiwa katika muhula wa kwanza, itakuwa vigumu kwao kuendeleza shughuli za kila siku shuleni.
Ningependa waziri atimize wajibu wake vile alituagiza kwamba hizo pesa zitakuja mapema ili tuweze kujipanga. Shule zimeanza muhula wa pili, hadi hivi sasa hatujapata hizo pesa kwa akaunti za shule. Tunaomba aharakishe hizo pesa zifike kwa akaunti ya shule ili walimu wakuu wapangilie mipango ambazo wako nazo.
Chini ya mpango wa elimu ya sekondari ya bure, serikali inapaswa kutoa shilingi 22,244 kwa kila mwanafunzi kila mwaka kwa awamu tatu. Hata hivyo, shule nyingi zimeripoti mara kwa mara kupokea kiasi kidogo kuliko kilichotengwa, na mara nyingi pesa hizo hufika kwa kuchelewa.
Kama muhula uliopita ilikuwa tupate 50%, lakini walileta ni kama 25%, tena ndio wakaleta 25%. So muhula huu tunaomba walete 30% kwa wakati mmoja ndio tupangie mambo yetu vizuri.
Aidha, mjadala umeibuka kuhusu ada za ziada wanazotozwa wanafunzi shuleni, huku wakuu wa shule wakisisitiza kuwa kuna tofauti kubwa kati ya mgao wa fedha unaotolewa na serikali kwa ajili ya uendeshaji wa shule na michango ya wazazi inayohitajika kufanikisha shughuli nyinginezo.
Kwa hivyo wazazi wawajibike. Serikali ikilipia pesa za free day secondary education, wazazi walipie lunch program na boarding. Wazazi wengi wanafikiria kwamba pesa za serikali pia zinanunua chakula kwa shule. Sio hivyo.
Hata hivyo, wazazi wanasema wanahisi kulemewa na mzigo wa michango ya ziada, hasa wakati huu wa hali ngumu ya kiuchumi. Wanatoa wito kwa serikali kutekeleza kikamilifu ahadi yake kuhusu mgao wa fedha ili kuhakikisha kuwa elimu inasalia kuwa nafuu kwa wote. Andrine Kilemi, TV47.
Tukidunda viwanjani ni kwamba draw ya makala ya nne ya kombe la akina dada la shirikisho la soka nchini limefanyika na timu 32 zitashiriki kwenye michuano ya kombe hilo. Mchuano wa kombe hilo ama michuano ya kombe hilo itaanza rasmi wikendi hii. Baadhi ya mechi ambazo zimeratibiwa kuchezwa ni Tuk Raven ambao watamenyana na Ulinzi Starlets, Gospel Women wakichuana na Kibera Soccer na Embu Queen wakichuana na Desert Scorpion ambao ni mabingwa wa ligi ya NSL.
For partnerships for the tournaments like the FKF Women's Cup, but also for the FKF WPL, and for all the women teams that participate at the grassroots level, for them to have a platform.
All of the players and 3 staff members that are going to be playing on the match are going to receive each of them 3,300 Kenyan shilling per match, per win. And the federation is going to get also their percentage as well in facilitating all the data that we need. Women football, because it has to be done.
Namna timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars watamenyana na Morocco kesho jioni kwenye dimba la kombe la mataifa barani Afrika jijini Cairo. Vijana hao wa Kenya wakiongozwa na kocha Salim Babu wameshuhudia matokeo mazuri kwenye mechi za kirafiki na wanalenga kuandikisha ushindi kwenye mechi ya dimba hilo.
Kuna wachezaji wako na knocks hapa na pale, kwa sababu wenyewe kusema kweli intensity ya mazoezi ambayo tuko nayo na hata hiyo mechi ambayo tulicheza, intensity kwa hali ya juu sana. So ndio kuna wachezaji ambayo wanasikia misuli zikiwa zinasuasua kidogo, but ni mambo ambayo madaktari tuko nao ni madaktari ambao wako na uwezo, na tuna imani ya kwamba kabla tukuwe na mechi yetu ya kwanza, wachezaji wote watakuwa wako sawa.
Hakuna kitu bigger ile itatushinda kwa sababu this tournament unajua ni one game.
So sisi tunafaa tujitume vile tunajua, kwa sababu hakuna timu kubwa, hakuna timu ndogo. So vile wao wanasema tuko group of death, pia hao wanafaa wajue pia hao ni the same way hao wana approach hiyo game. So we have a good team, ime prepare for long na we know results zitakuja.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, mimi Elizabeth Mutuku na kwenye meza ya lugha ishara Catherine Simalowe, hatuna budi kukamilisha awamu hii, lakini kama nilivyokuahidi ni kwamba nitakuwa nikiingia katika dakika 2 zijazo katika masuala ya ukumbi wa siasa, na swali langu siku hii ya leo, je, unahisi faida za bunge kwa vyovyote vile na unafahamu nafasi ya bunge katika taifa hili? Ni baadhi ya yale nitakuwa nikisikia kutoka kwa wageni wangu ambao unaona wapo ange studioni, Mheshimiwa Daktari Makali Mulu wa Kitui Central na pia CPA Julius Ruto ambaye ni mbunge wa Kesses. Wote kwa pamoja tukiangazia haya na mengine mengi. Usicheze mbali.